Diasporatz, Diasporatz kama kawaida, number one leading online TV channel hapa Canada na Europe na America. Leo tuko Edmonton, tuko katika sehemu inaitwa Edmonton Riverboat. Tunaenda kuonesha nini kinachofanyika, nini kilichopo huko Riverboat. Si ndio bwana, ameniamini niwapeleke kila sehemu, ndio tunaendelea sasa. Tupo katika utalii, tuko Edmonton. Watu wa Edmonton, unavyoona hii video, shuka chini, tuweka comment yako, alafu tuambie content gani nyingine unayotaka tukuoneshe siku ya leo. Twenzetuni tukatalii pamoja. Diaspora.
Live. Kuna baadhi ya watu watataka kuja. Si unaona? Haya, tuulize unalipia shilingi ngapi?
Tuulize.
Au inakuwaje?
Tuulize.
Inatupeleka mpaka hapa na kuturudisha. Wait.
Ticket lineup starts here.
Please don't ticket line starts here. Ah. Washa board.
Washa board. Twende bwana mpaka ndani.
No, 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 wait.
Kwa nini?
Hawezi.
Ngoja. Hi. Are we late?
Pardon?
We wanted to go to board the are we late?
No, the next sale is at 4 o'clock.
Oh.
Hapa tupo katika Edmonton Riverboat. Hilo boti hatujapata nafasi ya kuingia leo kwa sababu una book online then ndio unapata nafasi ya kuwa kuna hilo boti. Kuna hilo boti kuna kuaga na music band na vitu kama hivyo. Kulipia ile boti ni dola 40. Unaweza kuingia humo ndani then ukishaingia ndani wanakuaga na buffet ama dinner au chochote ama brunch, lakini ni dola 70, 75 I think something around that area unakuwa unalipa. Then ile boti linawatembeza ni ride ya kama lisali moja hivi na nusu linakuwa limesharudi. So kwa siku hawa watu wanapiga route kama mbili, na ofisi zao tumeziacha huko juu, lakini kwa leo tumechelewa, hatujapata nafasi ya kuingia kwenye ile boti. So tutaenda kuangalia maeneo mengine tofauti tofauti na tuweze kuonesha kitu gani kinachoendelea. So kwa sasa hivi labda nitaonesha kidogo kinacho, hebu sogea kidogo waone ile boti. Unaliona ni kubwa, by the way, ni kubwa kutoka kule kote na injini zake ndio zile pale. Bwana, angalia injini kama ni ya kizamani, lakini ni kama artificial fulani hivi, sielewi. Unaona ile engine ni kama la kuflap tu hivi. Hiyo ndio injini yake hiyo. Kwa sababu maji ni madogo, sometimes hawaendi mbali, wanaishia hapa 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 karibu, na ni boti ambalo linaonekana linatembea kitaratibu pole pole. So ndio hilo. Alafu kule zile hoteli zimejengwa 1880 huko, hizo unazoziona, lakini ukiziangalia unaweza ukafikiri majengo ambayo yamejengwa jana. Ndio uone hawa watu wameanza, yani maendeleo yalianza zamani. 1880 sisi serikali yetu haijaanza hata kukaa bungeni, hatuna bunge huko, lakini hawa watu tayari na majengo yao wameshajiestablish na kila kitu kipo vizuri. Then pale kuna ile kama daraja pale, kuna lift mule ndani, ile pale ni sehemu pia ya utalii, ni sehemu pia ya utalii ambao watu wanaenda pale wanapiga picha na vitu kama hivyo. Unaweza ukawazumia pale waweze kuona hiyo sehemu, unaweza ukawazumia waweze kuona hiyo sehemu. Yes, kwa wale ambao mtakuja Canada, mtakuja Edmonton, hizi ni sehemu nzuri ambazo unaweza ukaja ukatalii na ukaenjoy na ukafurahia your stay in Edmonton. Baki pamoja nasi huku tunawapeleka katika sehemu nyingine zaidi muweze kuona ni kitu gani Diasporatz inawaletea kwa siku ya leo. Nyuma ya kamera niko naye Lisa Lawrence, niko naye Tifu kama kawaida, wote wapo nyuma ya kamera, usifikiri niko peke yangu, wapo wadau wengi tu. Wewe tuwapeleke.
Mwanangu, bonge la content hilo.